Kumbushana mahala ambapo pengine tulienda vinginevyo ili kuweza kupata mchango na kuweza kusahihisha sera zetu au miongozo yetu. Lakini pia tunakuja kujifunza juu ya masoko, uwepo wa masoko ambayo yana masharti ya aina mbalimbali, ili kujua mkulima anapoenda kuzalisha mazao, anapoenda kufuga au anaenda kufuga samaki au kuvua samaki na mazao ya uvuvi, hasa ni nini akakifanye kulingana na soko. Kwa hiyo ni vikao moja muhimu sana. Lakini ukiachia hayo, uwekezaji kwenye sekta ya kilimo kwa maana ya mazao, mifugo pamoja na uvuvi na mazao ya uvuvi unahitaji rasilimali fedha. Na hapa tumewaleta pia taasisi za kifedha. Unazungumzia Benki ya Maendeleo, unazungumzia benki za kibiashara, unazungumzia NMB pamoja na benki ya TCB na benki nyingine. Wote hawa wana mawazo, wana mchango kwenye kuhakikisha kwamba uwekezaji wa kifedha unapita katika njia zilizo sahihi ili kuhakikisha tija inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ndo sababu kubwa ya huu mkutano. Na mkutano huu pia umepelekea kufanya commitment. Mheshimiwa Waziri Bashe amezindua leo ajenda ya mwaka 2030 inayozungumzia 10-30. 10-30 kwa maana ya kwamba angalau kiasi cha 10% ya bajeti ya serikali itengwe kwa ajili ya kusupport hizi sekta ambazo zinaenda kuchagiza mifumo ya chakula nchini mwetu, lakini na nchi nyingine huko ambako tutapata kuuza. Sasa kwenye maazimio, mojawapo ya maazimio au ajenda zilizopo kwenye hicho kitabu ambacho Mheshimiwa Waziri amezindua kwa niaba ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na sekta binafsi kukirasimisha zaidi kilimo na kuchagiza zaidi uwekezaji. Kifupi ndio hayo ambayo ametupelekea tukakutana hapa. Sasa labda nifafanue nini ambacho serikali imefanya kwa uchache kwenye maeneo mbalimbali. Naomba uniruhusu nijikite kwenye eneo kwa kuanzia, nianze na uvuvi. Nchi yetu imekuwa na mwambao mrefu sana kuanzia Tanga mpaka kule Mtwara, mwambao wetu wa bahari. Na tumeanzisha mamlaka ya uvuvi wa maji ya kina kirefu, tunaita ni deep sea fishing, kwenye eneo maalum la kiuchumi linaitwa Exclusive Economic Zone. Sasa uanzishaji wa mamlaka ile uliambatana na mamlaka kupewa majukumu ya kusimamia, kudhibiti na kutoa vibali kwa wale watu ambao wanaomba kuja kuvua kwenye eneo hilo linaloangukia kwenye mipaka au bahari ya Tanzania. Sasa wale watu mara nyingi wakija wakivua hapa, wanavua, wanakwenda makwao, wanaenda kuchakata huko samaki, wanaenda kuuza kwenye masoko ambayo ni ya thamani kubwa. Serikali ikaona kwamba kwa nini ule uwekezaji wa watu kuja tu kuvua na kuondoka kupeleka mazao ghafi huko duniani, kwa nini tusiwe na viwanda vya kuchakata samaki vya kwetu hapa nchini? Kwa hivyo umuhimu wa kuwepo kwa viwanda lazima ufungamanishwe na miundombinu ya bandari. Ndiyo maana serikali imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 289 kujenga bandari pekee ya uvuvi hapa nchini, iko kule Kilwa Masoko. Mwanahabari, ninapozungumza hapa na sio habari za kufikirika, nilienda mwenyewe. Tumefikia asilimia 61.2 ya ujenzi, na tumekubaliana na mkandarasi pamoja na mkandarasi mshauri kwamba hata mvua inyeshe iweje, lakini mwakani hatuzidi 2025 bandari ile ya uvuvi lazima iwe imekamilika. Wana morali kubwa sana, wanaiamini serikali, na kwa sababu fedha zote bilioni 289 sio za mkopo, ni hela ya kodi ya Watanzania, ni fedha zetu za ndani. Ile bandari kuna ukanda umewekwa mahususi kwa ajili ya ujenzi wa viwanda, viwanda ambavyo vitachakata mazao ya uvuvi yanayotoka kwenye mavuvi hayo makubwa. Huko nako tunaita sekta binafsi ije kwa karibu, maeneo yapo yatapata na kuna title kabisa, anayekuwa na wiwa kuja aje awekeze pamoja nasi. Na kutakuwa na mchagizo wa biashara nyingi pamoja na makazi, kwa maana real estate kwenye maeneo yale, ili kuhakikisha wananchi wa maeneo hayo wananufaika zaidi. Hiyo ni upande mmoja ambapo Wizara ya Mifugo na Uvuvi inafanya kwa kushirikiana na idara nyingine mbalimbali za serikali. Lakini jambo jingine ambalo tunafanya kama wizara, tumesema huu uvuvi mkubwa unafanya na wavuvi wakubwa. Ni nadra kuwakuta wavuvi wadogo nao wanajishughulisha na uvuvi mkubwa kwenye maji mengi. Na mwanahabari, niseme tu, takriban asilimia 95 ya uvuvi wote nchini ni wa wavuvi wadogo. Kwa hiyo hawa nao hawajaachwa.
Yaani isionekane sera hii imewaacha watu fulani, na wenyewe wameshirikishwa. Wao tumeanzisha program maalum kabisa. Serikali imeridhia kuweza kutoa mikopo isiyokuwa na masharti ya kutoza riba. Haitozwi riba. Wamepewa mikopo kwa ajili ya kununua vifaa, wamepewa boats, lakini pia wamepewa vizimba kwa ajili ya kufuga samaki kwenye maji ya Ziwa Victoria, Tanganyika na maeneo mengine ambayo tunaendelea kwenda. Nao pia katika falsafa ile ya Mheshimiwa Rais kututaka twende tukakae na clients wetu. Viongozi wetu wa wizara, mimi mwenyewe nikiwemo, tulikubaliana kwenda kuwaona. Tumekuwa na rutini za kwenda kuwatembelea. Mara ya mwisho nilipowatembelea wavuvi wa kanda ya Ziwa, nilikutana na ushuhuda. Mvuvi mmoja anaitwa Richard. Richard alisema kwamba kabla ya kutumia boti hizi za kisasa ambazo pia ni rafiki kwa mazingira, maana ni fiber boats, alikuwa akienda kwenye maeneo yake ya kuvua, anarudi na kilo 20 kwa wiki. Unaweza kusema kilo 20 samaki wengi sana, na ni kweli sio wachache. Lakini baada ya kumpa boti za kisasa ambazo ziliambatana na mafunzo mahususi ya namna, kwanza namna ya kuendesha kifaa chenyewe, lakini mbili namna ya kutafuta samaki kwa kutumia fish finder, sasa kwa wiki anarudi na uvuvi wa kilo 300. Unaweza ukaona huyu mtu tumeshambadilisha kabisa. Yaani yeye ni mtu anazungumzia uvuvi sio wa kujikimu, anazungumzia uvuvi wa kibiashara. Na alitoa ushuhuda zaidi akasema kwake yeye hiyo ni muujiza katika maisha yake. Lakini ndugu zangu, sio muujiza, ni vitu halisi vinafanyika kupitia serikali hii. Na nitoe wito kama ambavyo wao wenyewe walisema tunahitaji zaidi support, tunahitaji zaidi hizo boti ili waweze kuvua sio tu samaki, waweze kuvua pia na dagaa, kwa sababu mahitaji ya mazao haya ni makubwa. Kwa wastani kilo 7.9 kwa mwaka Tanzania mmoja. Lakini mahitaji ili tuweze kuwa na balanced diet au kupata protini ambayo ni salama zaidi, kila mtu anapaswa kula angalau kilo 20.3 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona hiyo tofauti ni kubwa sana. Na tofauti hiyo inapelekea tuwe na nakisi ya samaki na mazao ya samaki kwa ajili ya soko la ndani kiasi cha tani 790,000 kwa mwaka, wakati uzalishaji wa ndani uko takribani tani 500,000 na kidogo. Kwa hiyo utaona mahitaji maana yake ni kama tani 1,200,000 kama na point 3 hivi. Hiyo nakisi inasaidiwa na aquaculture, wafugaji kwenye mabwawa, lakini pia wafugaji kwenye vizimba. Pamoja na juhudi kubwa ambazo zimefanyika na serikali, hapa naposema nawe, uzalishaji kutumia njia za ufugaji au kufuga kwa njia ya vizimba au kufuga kwa njia ya mabwawa umefikia kiasi cha tani 45,000 kwa mwaka tu. Jenga afya bora. Hiyo ndio kazi ya wizara yetu. Zamani imeitwa sana wizara ya kitoweo, lakini brandi yetu tunaenda nayo sasa hivi na Mheshimiwa Ulega ametusisitiza sana ni kwamba ni wizara ya protini, kuhakikisha watu wanapata protini iliyo salama kabisa. Na mwisho kipekee sana niendelee kuhamasisha wawekezaji, sekta binafsi lakini pia na sekta ya umma. Nitaeleza sekta binafsi watafanya kitu gani. Sekta binafsi wachangamkie hizi fursa, wawekeze zaidi pamoja nasi. Kwa upande wetu serikali tumerahisisha sana mifumo yetu ya uwekezaji, vile vibali ambavyo vinatupatia mamlaka ya kwenda kufuga, ya kwenda kuvua, vyote viko automated. Uifu wa masoko unajengwa kwenye mambo mengi, lakini muhimu ni ubora wa mazao. Na hapa tunasisitiza kwamba taasisi zetu ambazo zinashughulikia na udhibiti wa ubora, tunazungumzia kipekee au kimahususi mamlaka inayosimamia maabara ya veterinari nchini, tunazungumzia maabara ya taifa ya uvuvi, tunazungumzia shirika la viwango Tanzania, tunazungumzia mamlaka ambazo zinasimamia ubora wa viuatilifu kwa ajili ya mazao ya kilimo. Tunatoa wito ziendelee kujiimarisha na serikali itaendelea kusupport kujiimarisha kwa mifumo ya kimaabara ili iweze kukagua, kuja na viwango, lakini pia kukagua ile conformity, kuhakikisha kwamba uzalishaji wetu unakidhi matakwa ya ubora wa bidhaa ili soko letu la dunia na soko la ndani liweze kuwa na kwamba linakula mazao ambayo ni salama kwa ajili ya afya zao.